Mwigulu Nchemba anayelipa hizi fedha aniambie wanalipa lini, waziri wa fedha. Na nimsikia na mwenyekiti ni kuhusu fidia ya uwanja wa ndege. Kuna wakati hapa miezi mitatu nilikuwa kimya kimya, walinieleza kwenye kamati ya siasa, mkuu wa wilaya alinieleza pia. Mimi niseme hii ni changamoto ya maendeleo. Tunayataka maendeleo, lakini wapo watu waliotoa maeneo haya kwa ajili ya maendeleo haya. Mimi naomba kwa niaba yenu niwe balozi wenu mzuri. Nimeambiwa ni bilioni 6. Ngoja hapa nimtafute Mwigulu Nchemba anayelipa hizi fedha aniambie wanalipa lini, waziri wa fedha. Wale wazee wenye dua dua na tasbihi, naomba muendelee kupiga ili bwana simu aipokee.
Hello.
Oh, halo.
Yes, ndugu yangu.
Ndugu yangu hapa waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba, niko
Ndio
kwenye mkutano wa hadhara hapa Kilwa. Wananchi wa hapa wanakusikia. Kabla sijakueleza jambo sasa, na wewe uwe kama uko kwenye mkutano huu, hebu wasalimie CCM kidogo.
CCM oye! Mama Samia oye! Asante, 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 asanteni sana. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa Mheshimiwa Waziri, Kilwa
Na
kuna wananchi wamepisha ujenzi wa uwanja wa ndege Kilwa Masoko hapa.
na na na
Nimewaambia kila hatua ya maendeleo ina changamoto zake.
na
Wakati nafanya upanuzi, maana yake kuna watu wamepisha maeneo,
na
na wananchi hao kwa kweli wamekuwa wavumilivu kwa muda mrefu na wana imani kubwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
na
Kimfaacho mtu chake.
kabisa.
Wapo watu wana wajukuu, watu hapa wapo wanategemea hicho kitu. Mimi nikasema tumpigie waziri wa fedha, nimeambiwa ni bilioni 6. Sasa tunaomba utusaidie, na mbunge hapa ameeleza kwamba jambo hili liko kwenye bajeti ambayo itaishia mwezi wa tarehe 30 mwezi wa 6. Kwa hiyo wewe ndio mlipaji wa fedha hizi, wananchi hawa unawaahidi nini? Mimi katibu mwenezi ninaeleza mambo mazuri ya Chama cha Mapinduzi.
Asante sana, asante sana katibu mwenezi. Ni kweli hili jambo nalitambua, na sisi tumeshafanya mabadilishano ya mawasiliano kati ya Wizara ya Fedha pamoja na sekta, na jambo hili kama ambavyo umetangulia kusema vizuri, lipo kwenye mwaka wa fedha huu. Kwa hiyo nitakachofanya labda maelekezo yako haya ni kukimbizana na
Tunakushukuru,
Asante sana na mwenezi oye!
asante sana,
Endelea kutoa mrejesho hapo.
asante sana, asante sana. CCM oye! Ndugu zangu, huyu ndo waziri wa fedha, amenihakikishia kwamba ni kweli fedha zimetengwa na kwamba katika bajeti itakayoisha mwezi wa 6 tarehe 30, na amesema baada ya mkutano huu na kauli hii ataharakisha kuona kwamba fedha zinapatikana na anafanya mawasiliano ya kisekta, manake Wizara ya Uchukuzi wawapatie fedha ili wananchi wanaodai waweze kulipwa. Na kwa sababu jambo hili limekuwa la muda mrefu, mimi najitoa muhanga kwa sababu ameniahidi mimi sasa ndo nitakayefuatilia fedha hizi zilipwe. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge na mwenyekiti, naona nimeliweka vizuri. Tusaidiane mbunge, tukumbushane ili waziri wa fedha aweze kulipa fedha hizi na wananchi wetu waweze kunufaika na kile ambacho waliahidiwa. CCM oye! Ndugu zangu, wakati namalizia bado dakika 4, naomba niseme yafuatayo, ahadi yetu kuelekea katika uchaguzi mkuu. Kama nilivyosema, Chama cha Mapinduzi kiko tayari kwa uchaguzi. Niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Lindi na Kilwa kwa taarifa nilizopewa. Nyie mlishiriki vizuri sana katika uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Maana yake tuna uhakika watu wengi wamepata fursa ya kujiandikisha, na uchaguzi ukija, tuna imani kwamba tutakuwa na wapiga kura ambao watakipa kura Chama cha Mapinduzi. Kuelekea katika uchaguzi, tunawaahidi mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kama ambavyo tumepata mafanikio katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, tunawaahidi CCM itawaletea ilani nzuri itakaokonga nyoyo za Watanzania. Ilani nzuri hii tunaisifia, hiyo itakuwa nzuri zaidi. Tukipigie makofi Chama cha Mapinduzi kwa ilani hiyo nzuri. La pili, tunawaahidi kama ambavyo tuliwaletea wagombea katika serikali za mitaa, tunawaahidi CCM itawaletea wagombea wazuri wanaokubalika katika nafasi ya udiwani na ubunge.
Umesikia?
CCM oye! Tutawaletea wagombea wanaokubalika na wananchi katika kila maeneo. CCM haitofanya makosa. CCM oye! Ahadi ya tatu, tunawaahidi chama chetu, chama kiongozi, kitatumia 4R katika kampeni. Hatutofanya kampeni za kejeli, hatutofanya kampeni za matusi, tutafanya kampeni za kistaarabu. Sisi ni chama kiongozi. Ahadi ya nne, kwa maboresho yaliyofanywa ya kuwa na sheria mpya ya uchaguzi wa rais, madiwani, wabunge, Na kwa kuwa na tume huru ya uchaguzi, Chama cha Mapinduzi kinawaahidi kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, na atakayeshinda kwa haki atangazwe mshindi.
Umesikia?
CCM oye! CCM oye! Ahadi ya mwisho, sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawaahidi tutahakikisha amani na utulivu unakuwepo kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Hatuna nchi nyingine. Tutatofautiana kwa mitazamo ya kisiasa, itikadi, lakini Tanzania ibaki moja hata baada ya uchaguzi. CCM oye!
Ni kweli iwe.